السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko katika mwezi mpya, katika siku zingine, bali tuko ndani ya siku tukufu ya siku ya Jumaa, siku ambayo kwamba ndani kuna mengi mazuri. Tukikithirishiwa kuambiwa ya kwamba katika siku kama hii ya leo na usiku wake uliopita, mtu afanye wingi kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mitangulia kusoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Miongoni mwa miujiza ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na aya zake ni kuwaumbieni nyinyi kutokamana nafsi zenu wenzi wenu. Lengo kuu na madhumuni litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia kwa wenzenu hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi na sikitiko. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna muujiza mkubwa kwa watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufikiria. Mola Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha ya kwamba miongoni mwa aya zake na miujiza yake ni kutuumbia sisi wenzi wetu. Mwenyezi Mungu amemuita mwanamke ni mwenzi wake mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita mwanamke kwa kilma cha zauj akiwa na sifa ya utulivu, kana kwamba Qur'ani yatuambia mwanamke mwenye utulivu ni yule mwenye sifa ya kuwa mke.
Mwanamke yoyote ambaye kwamba atakosa sifa ya kuwa mke, basi pia sifa ya utulivu kwake huwa hakuna. Na kinyume chake, mwanamume akikosa kuwa mume, mwanamke hatopata utulivu kwake. Lakini ili mwanamke apate utulivu kwa mwanamume, lazima mwanamume yule awe ana sifa naye pia ya kuwa mume. Ndiyo utaona Al-Qur'anul Karim ilipotuzungumzia sifa za wanawake wema, sifa za wanawake wazuri, Qur'ani ilizungumza ikawaita ni zauji. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati. Qur'ani haikumuita mke wa Zakaria zauji, ilimuita mke wa Zakaria imraa, ni mwanamke, lakini kwa kuwa kulikuwa ndani kuna shida, khalal, shida iliyokuwa pale ni shida ya kutopata mtoto. Qur'ani haikusema wakanat zaujati, ilisema wakanat imraati aqira, mke wangu mimi ni tasa. Manake kile kitendo cha kukosa mtoto kikamkosesha utulivu Saidina Zakaria alayhi salam, kwa kuwa hana utulivu kwa mke yule ambaye kwamba hajampa kizazi, Qur'ani ikasema ni imraa. Lakini Zakaria huyo huyo Nabiyullahi Zakaria alipokuja kuzungumzwa tena katika Suratul Anbiya, maneno yakabadilika. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakaria alipomnadi Mola wake, e Mola wangu usiniate pweke. Qur'ani yasema ya kwamba fastajabna lahu, tukamjibu dua yake, tukamjibu Zakaria alichokuwa yukiomba. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa zawadi ya Yahya. Kisha wa aslahna lahu zawjah, tukamtengeza mke wake. Kilima cha imraa kikaondoka kikarudi kilima cha zauji, kwa sababu Yahya amepatikana. Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza siku zote katika Qur'ani, mwanamke ambaye kwamba hana utulivu kwa mume wake au mume ambaye kwamba hana utulivu kwa mke wake, kilima cha zauji huondoka. Angalia katika Suratu Tahrim, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu amepiga mfano imra'a ni mwanamke wa Nuh na Lut. Hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut, la, kwa sababu ndani kulikuwa na khalal, khalal fil aqida, khalal ndani ilikuwa katika khiana. Pamoja na kwamba tafsiri zatuambia ma zanat imra'atu nabiyyin qat, hakuna mwanamke yoyote wa nabii ambaye kwamba alitoka nje ya ndoa, lakini walikuwa na khiana kwa sampuli moja au nyingine. Hii ndiyo Qur'ani ndugu zangu. Ilipomzungumzia Nana Asiya bintu Muzahim mke wa Fir'aun, ikasema wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, hakusema zawjata Fir'aun kwa sababu ndani kulikuwa na khalalun fil aqida, hakuna utulivu. Huyu asema rabbi ibni li indaka baytan fil janna, ewe Mwenyezi Mungu nijengee nyumba peponi. Huyu asema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Shattana ma bainahuma fil aqida, kulikuwa na umbali sana kati ya wawili hawa katika aqida. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani yasema ya kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wake ili mupate utulivu kwa wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi na sikitiko. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-usra, ndugu zangu, nataka nizungumzie hapa kwa uchache al-usratu saida, familia yenye furaha. Ni ipi familia ambayo kwamba ina furaha? Leo kila mmoja kati yetu ahitaji furaha katika familia yake, awe atakaa na mke wake kwa wema, waishi vizuri, wafurahishane, waenziane mpaka wahitimishane. Sasa ndugu zangu, ni zipi nyenzo? Ni mambo gani ambayo kwamba yatatufikisha sisi kuwa na familia nzuri? Tuwe tuna familia zenye kutufurahisha. Nini al-usra? Familia ni kitu gani? Mpaka leo tuizungumze familia. Asema al-usra katika maelezo, ahlur rijali wa ashiratuhu, jamaa za mwanamume, jamaa zake, familia yake, ile ndiyo usra. Aljamaatu yarbutuha amrun mushtarikun, jamii ambayo kwamba inafungamana jambo lenye ushirikiano. Bali katika maelezo ndugu zangu tuambiwa ni rabitatun ijtimaiya, mafungamano ya jamii, tatakawanu min zawjin wa zawja, ambayo kwamba yatengezwa kutokamana na mke na mume, wa atfalihima, na watoto wao, watashmulu aljududa wal ahfad, na wanakusanyikana hapo mababu na wajukuu, wa baadhi aqaribi ala an yakunu fi maishatin wahida, na baadhi ya jamaa za karibu kwamba wawe katika hali moja. Hii ndiyo maana ya neno familia, maana ya neno usra. Watu ambao kwamba wana ujamaa, watu ambao kwamba wana ukaribu, hawa wataitwa ya kwamba ni familia. Tuambiwa ya kwamba wa'lam, jua ndugu yangu Muislamu, anna lilusrati ahdafan, kwamba familia siku zote huwa ina malengo. Familia yoyote huwa ina malengo, lakini pia kuna malengo ya Uislamu ya familia. Uislamu una lengo lake katika familia zote. Wadhalika lianna al-usra, na hiyo ni kwamba kwa sababu familia hiya libnatul ula, ndiyo jiwe la kwanza la ujenzi, fi asasi wa islahi almujtama, katika misingi na kutengeza jamii. Hii jamii ambayo kwamba tuko nayo hapa katika mtaa wetu yote imejengwa na familia. Kuna familia ya mzee fulani, familia ya mama fulani, familia ya jamaa fulani. Yote hizi familia ndiyo zimejenga hii jamii inayoishi hapa. Ndiyo Uislamu ukaweka malengo katika kila familia kwamba familia iwe na malengo haya kidini. Lengo ni nini ndugu zangu katika familia? Huwa ibadatullah. Lengo ndugu zangu katika familia ya Kiislamu ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yao yawe ni maisha ya ibada. Kila mtu alitendalo katika familia yake alitambue kwamba hili ni ibada nalifanya katika familia yangu. Wa insha'u jilin rabbani, pia na kulea kizazi chenye kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakubwa wawe wanawakuza wadogo katika familia katika kuwajulisha na kuwafundisha mambo ya Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani ikasema kwa ufupi, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa lengo kuu ni ibada. Kwa hiyo familia, lengo la kwanza ndugu zangu ni ibada. Mengine yatakuja kwa sababu ya hali za kimaisha, lakini msingi wa yote katika yote ni ibada, ndugu zangu Waislamu. Almujtamau, ndugu zangu, jamii, ma huwa illa majmu'atu usar, haiwi jamii isipokuwa ni kundi la familia familia. Fabisalahi hadhihi al-usar, hizi familia zikitengezeka, wa saadatiha, na zikifurahi hizi familia ndugu zangu, yasluhu almujtama, pia jamii itakuwa mzuri, wa yas'ud, na jamii pia itafurahi na itatengezeka, wa bifasadiha, lakini ikifikia mahali jamii familia imeharibika, yafsudu wa yanharifu wa yashqa almujtama, pia jamii nayo itaharibika, itakwenda kinyume, itakwenda jongo na itakuwa mbovu. Ikiwa familia ni mbaya ambazo kwa mazaishi katika jamii, basi jamii ile itakuwa ni mbaya. Lakini zikiwa familia ni njema na ni nzuri, basi jamii hiyo pia nayo itakuwa ni njema. Kwa nini ndugu zangu leo tutukue maudhui ya kuzungumzia furaha au familia yenye furaha, al-usratu saida? Kwa nini tutukue maudhui kama haya ndugu zangu Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, inna shaytana yad'u arshahu ala alma, shaytani huweka kiti chake cha enzi juu ya maji kule. Thumma yab'athu sarayahu fi nnas, kisha shaytani hukaa na akawatuma vipote vyake, hukaa akatuma maaskari wake kwenda kufanya kazi. Fa aqrabuhum indahu, yule ambaye kwamba atakuwa karibu na yule kiongozi sheitani mkubwa, manzila kwa daraja, a'dhamuhum indahu fitna, ni yule ambaye kwamba atafitinisha kiasi kikubwa katika jamii, huyu ndiye hupata cheo. Yajiu ahaduhum, hadithi yasema, Mtume aeleza ya kwamba mmoja wao katika waliotumwa na shetani huja akasema, ma ziltu bifulanin, sikumuata mtu fulani mimi, hatta taraktuhu wa huwa yaqulu kadha wa kadha, sikumuata isipokuwa yuwasema hili na lile, ima danganya au amefanya kitu kiovu, nimemuata yuwafanya urongo, nimemuata yuwafanya kitu fulani ambacho kwamba si kizuri. Fayaqulu Iblis, Iblisi atamwambia yule mfuasi wake, la wallahi ma sana'ta shay'a, wewe hujafanya kitu, hujafanya kazi ya maana. Wayajiu ahaduhum, mmoja huwa atakuja baada ya yule wa kwanza, fayaqulu, aseme, ma taraktuhu, sikumuata mtu fulani mimi, hatta farraqtu bainahu wa baina ahlihi, mpaka nimempambanua kati yake yeye na mke wake, nimewaacha washaachana. Sikumuacha mume au sikumuata ule mke mpaka akapigania talaka mke huyo, au sikumuata mume mpaka mume akaitoa talaka. Nimehakikisha kwamba wameachana, wametengana, ndio nikarudi. Qala Ibilisi pale baada ya kusikia hili neno la huyu mtu atasema, fayuqarribuhu wa yudinihi wa yaltazimuhu, atamkurubisha amuweke karibu na alazimiane naye katika kukaa naye. Wayaqulu naam anta, kisha amwambie wewe ndiyo umefanya kazi, wewe ndiye ambaye kwamba umefanya kazi. Kwa hiyo utaona ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kazi ambazo kwamba zina nafasi kwa Ibilisi kwa wale wafuasi wake ni kazi ya kutenganisha wale ambao kwamba wanaijenga jamii, mke na mume. Pale inapofikia mahali mke na mume wakatengana, basi Ibilisi kwake huwa ni sherehe. Sasa siku zote ndugu yangu Muislamu, unapoona fikra zako za kupelekea kwenye kutamka kilma cha talaka, piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, sababu ni Ibilisi ameanza kukuingia, ataka atekeleze ile kazi ambayo kwamba ameahidi kule kuitekeleza. Mwanamke atasema niache, one nimefukuzwa kwetu, niache mimi kwetu sijafukuzwa, rumu yangu bado ipo. Tabaan atasema no kama yale, lakini ile namna ya kumwambia shika talaka yako nenda zako, atamwaga machozi kana kwamba sio yeye alokuwa akiililia ile talaka. Kwa nini? Kwa sababu wakati yoiomba Ibilisi ameshaitwaa ile nafasi yake katika moyo kumuonesha ya kwamba hapa wateseka, hapa waumia wewe, omba talaka yako uondoke. Lakini once talaka imetoka, Ibilisi hujiweka mbali Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Kamathali shaitani, ni kama vile sheitani mfano, idh qala lilinsani kfur, humwambia mwanadamu kufuru, fanya hili, tenda hili. Falamma kafara, mwanadamu anapokwenda kukufuru na kutekeleza lile ambalo kwamba Ibilisi amwambia alifanye, qala inni bari'un minka, Ibilisi hujiweka kando akamwambia niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa Ibilisi atakuja kuingia katika nyoyo zetu, ataingia katika fikra zetu kuziharibu. Omba talaka yako uondoke, muache huyu mke wako, wengi wazuri utawapata. Ukishaitoa ile talaka, Ibilisi huenda na akapewa cheo na akawekwa taji kwamba huyu amefanya kazi nzuri huko atokako. Kwa kuwa hii ni kazi ya Ibilisi, ndugu zangu, na leo sisi twahitaji kuwa na familia zenye furaha, twahitajia kuwa na wake wenye kutuliwaza na wake watarajia kuwa na waume wenye kuwaliwaza. Ni zipi nyenzo, ndugu zangu, za kufikia mahali mpaka ziwe familia zetu ni tulizo la macho yetu na ni tulizo la nafsi zetu? Sababu ndiyo mbio ya kila mmoja. Hakuna alooa akatamani aje amfumanie mumewe na mwanamume mwingine. Hakuna alooa akatamani mke wake aje amfanyie ujeuri katika maisha. Hakuna alooa akatamani mke wake aje amuibie pesa za biashara. Hakuna alooa akatamani mke wake aje amuibie kiwanda chake au kukiuza kwa watu. Na hakuna mwanamke aloolewa akatamani kwamba mume wangu mimi natamani siku moja nije nimshike ana mwanamke yuwazini, nije nimshike labda amenifanyia uovu fulani, nije. Kila mmoja anapoingia katika ndoa fikra zake zampelekea kwamba apate kheri, apate utulivu, apate saada, apate furaha. Lakini kisha ghafla huja mambo yakabadilika. Ni zipi sifa za kututengezea sisi familia zetu ziwe zitakuwa ni familia zenye furaha, ndugu zangu Waislamu? Jambo la kwanza, ili familia yako iwe na furaha kabla hujaijenga, ikhtiyaru zawjati saliha au zawji salihi. Jaribu sana katika maisha yako kabla ya kuingia katika ndoa, uhakikishe yule umtaguae awe ni mke mwema. Wewe mume unayemtagua au wewe mke ambaye kwamba watagua mume awe pia ni mume mwema. Ukikosea hapa mwanzo, huko mbele ushaharibu, na ukitengeza hapa mwanzo pia umetengeza kote kunakokuja baada ya hapa. Ndio wenye kusema wakasema, ukipenda penda mahali pema. Alhubbu hayatun, mapenzi ndugu zangu ni uhai. Faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayatah, yoyote atakayekosea kwenye kupenda amekosea maisha yake. Ukikosea kwenye kupenda tu maisha yako mazima umeyaharibu, na ukipatia mahali pa kupenda basi maisha yako pia umeyatengeza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Ziangalie hizi nne, ni kipi kilichokupelekea wewe kumuoa huyo ulomuoa au kutaka kumuoa huyo unayetaka kumuoa. Mtume asema limaliha, mwanamke huolewa kwa mali zake. Ukaona huyu kwa mali aliyokuwa nayo atanisaidia, si kwa mambo ya kidunia, kwa mambo ya kiakhira, kuyapeleka mbele. Wewe labda ni dai, wahitajia hiki na kile. Wewe labda una harakati za kheri na wahitajia kitu katika mali, ukaona huyu mwanamke nikimuoa kwa mali aliyokuwa nayo tutaweza kujenga madaris, tutaweza kujenga misikiti, tutaweza kusaidia mayatima. Limaliha, kwa mali zake. Sio kumuoa mwanamke mwenye senti ili wewe ukae yeye akatafute. Pana, ni kumuoa mwanamke mwenye senti ili akusaidie wewe katika mambo ya kheri ya kidini na kusukuma Uislamu mbele. Walihasabiha, mwanamke huolewa kwa nasaba yake. Ukaona nasaba hii nasaba tukufu, mtazaa watoto ambao kwamba watokana na nasaba tukufu. Pia ni moja kati ya sababu zipelekeazo mwanamume kuziangalia kwa mwanamke. Wa jamaliha, pia mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Ukimwangalia ukasema ah, mashallah, mwanamke kama huyu kwa sura yake na maumbile yake, tasuru nadhirin, afurahisha ukimwangalia, kwa sababu mwanamke ni pambo katika nyumba, yapendeza ukimwangalia mke uwe wafurahi. Isiyo mkitaka kusafiri ni umwambie mke wako tuonane stage, maana yake ufike njia hii, bwana haya kuandamana naye.
Ni ufikie mahali iwe wasikia raha kuandamana na mke wako au kujiintroduce kwa watu kwamba jamani, huyu ni mke wangu au mama watoto wangu. Walidiniha, na mwanamke huolewa kwa dini yake, ukaona dini yake ina msimamo, hamsumbuani katika ibada. Na leo katika maafa makubwa ambayo kwamba yatokea, ndugu zangu, utaona watu waenda kwa makadhi kule, waenda kushtakiana, mke wangu huyu sijui ana hili, mke wangu huyu ana hili, lakini hakujapelekwa hata kesi moja tangu labda kesi zipokewe, ukasikia watu wameenda kwa kadhi, huyu akasema nimemleta mke wangu jamani haswali, au huyu mwanamume ndugu zangu hana ibada, hajui kuswali huyu. Hakuna kesi zipelekwazo, kana kwamba labda nyumba zimejaa swala, nyumba zimejaa zaka, nyumba zimejaa kila aina ya ibada, kumekosekaniwa mapenzi na vitu vingine. Kumbe mapenzi hakuna, hakuna heshima ya ndoa, na ibada pia hazipatikaniwi ndani ya majumba yetu. Lakini hutoletewa kesi ustadhi kwamba mke wangu haswali au mume wangu haswali. Hutoletewa kesi kama hizi. Kesi utakazoletewa ni kwamba juzi nilikuwa na harusi, badala ya 1000 akanipa 100 tu ya fea, sikuchora, sikufanya chochote. Mimi ni mke kweli ustadhi kwa huyu? Mbona haniangalii? Mbona hanifanyi hivi? Amekuja swala ya dhuhuri na hakuswali, amekuja alfajiri imempita. Mtume akasema fadhfar bidhati dini, lakini katika yote hayo mpatilize yule mwenye dini, taribat yadaka. Ukikosa kumpatiliza mwenye dini utafukarika mikono yako. Ukikosa kupatiliza mwenye dini, hakikisha jambo la kwanza unaliangalia kwa mwanamke dini yake. Mutasumbuana kwenye kuswali. Ikiwa ni mwanamke ambaye kwamba ikifika wakati wa swala ajua kujikontrol kwamba saini wa swala aende akaswali, saini wakati wa jambo fulani ajua kufuatilia masala ya dini yake bila ya kusukumana, basi ni mke huyo, mengine yaweza kuvumilika. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, mbali na kwamba mwanamke huolewa kwa haya, kisha akasema na mwanamume naye vipi hupewa mke? Akasema idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu, anapokuja mwanamume kwenu kuposa ambaye kwamba mutairidhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, mpeni mke huyo. Illa tafaaluhu, lakini msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh, ardhini kutakuwa na uharibifu mkubwa na fitna mbaya sana. Na leo ndio mahali kumefikia, badala ya watu idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilieni ambaye kwa maridhia dini yake na tabia zake mumpe mke. Leo watu waangalia vitu vingine, idha atakum man tardhauna amalahu wa sayyaratahu, hivyo vitu vya kidunia. Atakayewajilieni ambaye kwamba maridhia, muangalia kazi yake, afanya kazi poti huyu, mashallah pesa ipo huyu bwana, kazi yake kazi gani? Ah, ustadhi angoja pesa ya Jumamosi, huyu hafai. Vitu kama hivyo ndivyo kwamba leo vyachungwa katika maisha yetu. Afanya kazi gani? Auza maji. Auza maji kwa siku labda ya shilingi 100 tu huyu, hana senti. Kweli hana pesa, lakini awezekana ana dini nzuri hata kumliko yule mwenye pesa. Saidina Ali karamallahu wajha alijiliwa na bwana, akamwambia yule bwana, ya imam, ewe imamu we, kumekuja wanaume wengi sana kumposa binti yangu, hebu nipe ushauri, yupi kati ya hawa waliokuja nimpe binti yangu? Saidina Ali akamwambia yule bwana, zawijha taqiya, huyo binti yako nenda kamtafute mume mchaji Mungu umuozeshe, sio mwenye pesa au mwenye nafasi katika familia, mtafute mtu ambaye kwamba ana dini yake na ni mcha Mungu. Kisha akamwambia faida za kumuozesha mtu mcha Mungu, akasema in ahabbaha, endapo huyo bwana mcha Mungu atampenda binti yako, akramaha, atamtukuza na atamwenzi na kumheshimu. Wa in lam yuhibbaha, na ikiwa hatompenda, au wa in karihaha, endapo atamtukia binti yako baada ya kumuoa, lam yadhlimha, hatamdhulumu na kumkosesha haki zake. Leo wanawake wangapi wanakoseshwa haki zao katika majumba kwa sababu wanaume waliokuwa nao hawana takwa, hawamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wanaume wangapi leo wakoseshwa haki za ndoa zao kwa sababu wakati walipoangalia waliangalia international figure, wakaangalia sura zilivyo, wakasema hapa ndipo, kumbe sipo. Vigezo ambavyo kwamba twaviweka sisi tukitarajia furaha ya ndoa katika maisha yetu, kumbe ndio tumeweka vigezo tofauti na vile ambavyo kwamba dini imetuwekea. Familia yenye furaha, ndugu zangu, kwanza utaijenga wakati wa mtagua huyo wa kujenga naye familia hiyo. Mchague mwema na mchague mzuri ili uweze kutengeza familia yenye furaha mbeleni.
Jambo la pili ndugu zangu, almuasharatu bilma'ruf. Ushaingia sasa katika familia, ili familia yako iwe na furaha, jaribu tangamano lenu liwe ni kwa wema. Tangamana na mkeo kwa wema, mke tangamana na mumeo kwa wema, ishini kwa wema kati yenu. Waashiruhunna bilma'ruf. Qur'ani yasema tangamaneni nao hao wanawake kwa wema. Walahunna, katika nyingine Mwenyezi Mungu asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wana wao yale ambao kwamba munayo nyinyi katika wema, kama vile ambavyo kwamba wataka wewe kutendewa wema na mkeo, hata mkeo pia yataka kutendewa wema na wewe. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wardaha alikuwa akitaka kwenda kwa mkewe hujitia wanda mato yake, hujipamba na akajitia na manuketo. Wenzake wamuuliza, mbona kunani? Asema naam, ana uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu hiya an tatazayyana li, mimi napenda nimpambie mke wangu kama vile ambavyo kwamba nataka mke wangu pia ajipambe kwa ajili yangu. Wanaume tunajisahau. Wataka mke wako ajipambe, akuvalie vitu vizuri vizuri, angalau ukimwona ufurahi. Lakini wewe utakaa na ndevu mwezi mzima hujazichonga wala hujazitia manuketo. Utakaa na nyele mwaka mzima hujanyoa wala hujazitana. Sasa ikiwa katika sehemu zionekanwazo uko rafu namna hiyo, je, sehemu zisizoonekana utakuwa uko rafu kiasi gani? Ndugu zangu, kaeni na wanawake kwa wema na wanawake wakae na waume zao kwa wema, ili kujenga familia yenye furaha katika maisha. Jambo la tatu ndugu zangu, al-ihtiram al-mutabadil baina az-zawjayn. Ndoa ili iwe na furaha na familia iwe na furaha, lazima kuwe na heshima kati ya wanandoa wawili. Mume amheshimu mke na mke naye pia amheshimu mume. Kuwe na heshima. Mapenzi yasiyo na heshima hayana nafasi wala hayana maana. Bora kuwe kuna chuki ambazo kwamba zina adabu na heshima. Anayenutukia na huku yuaniheshimu ni bora kuliko anayenipenda na yuanikosea adabu. Asiye mtu atakaa I love you, I love you too, I miss you, I miss you too, lakini heshima hakutungii. Ni bora unaambie wanitukia, lakini heshima yangu unipe, kuliko unidanganye wanipenda na huku wanikosea adabu. Kati ya wanandoa wawili lazima heshima ipatikane, ndugu zangu Waislamu. Mtume akasema, lau kuntu amiran ahada, lau ningeliweza mimi kumwamrisha mmoja kati ya watu, ala an yasjuda li ahadin, ili kumsujudia mwingine, la amartu mra'atan an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lau ningeweza kuamrisha mtu amsujudie mtu, basi ningelimwambia mwanamke amsujudie mume wake, kwa sababu mwanamke amewekewa milango ya pepo, miongoni mwao ni mumewe. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha, lau mwanamke ataswali swala zake tano na akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akamtii na mumewe, dakhalatil jannata bi ayi abwabil jannati sha'at, ataingia peponi kwa mlango wowote wa pepo autakao yeye kupitia. Lakini awe atasali, atafunga na atamtii na mkewe na mumewe. Mtume alipoeleza akasema, nimeona watu wengi katika moto ni wanawake. Motoni watu wako wanaume, lakini wengi wa ambao kwamba wataingia motoni ni wanawake. Mtume akasema lililowapelekea wanawake katika moto, liqillati ta'atihinna liazwajihinna, ni kwa kule kwamba taa yao, utiifu wao kwa waume zao ni mchache sana, ndicho ambacho kwamba kitawapeleka sana motoni. Basi ndugu zangu, ihtiram baina zawjain, heshima kati ya wanandoa lazima iwepo ili kujenga familia yenye furaha na familia yenye sikitiko kati yao. Jambo lingine ndugu zangu, jambo la nne, alihtimamu bil alaqati alhamimiyya. Jaribu sana ndugu yangu Muislamu, mtunge hisia za mke wako. Jaribu mwanamke, tunga hisia za mume wako. Hisia zake azipeleke wapi kama sio kwako? Mke naye hisia zake azipeleke wapi kama si kwa mumewe? Ndio utaona Saidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu wardah alikuja kwa Mtume asema, tazawwajtu imra'atan fa ataitu an-nabi, nilioa mimi mwanamke nikamjilia Mtume.
Faqala, Mtume alipomuona huyu bwana akamwambia, atazawajta ya Jabir, umeoa wewe? Faqultu, akasema naam, nimeoa mimi. Faqala, Mtume akasema, bikran am thayyiba, umeoa mwanamwali au umeoa mke mkuu? Qultu, Jabir asema nikasema, bal thayyiba, bali nimeoa mke mkuu. Faqala, Mtume akasema, halla jariya, kwa nini usingeoa mwanamwali, mtoto mdogo? Tulaibuha wa tulaibuka, utatezateza naye naye atateza na wewe, yani mtakuwa mwatezateza kati yenu. Mtume ayatambua haya kwamba unapooa ndugu yangu, tafuta create time kati yako na mke wako, kuwe kuna muda kati yenu wa kumliwaza na kumbembeleza. Wewe umeenda kuoa mwanamke mtoto mdogo, labda umempenda, lakini ukimpelekea mara umempelekea robu ni kande, umempelekea chapashoka, mara bega hili la niuma. Huwezi kumuoa mtoto mdogo, achana naye, tafuta mtu mzima mwenzako, yeye kijana robu, yeye kijana chapashoka, angalau mtasaidiana katika fikra na mawazo. Mtume alayhi salatu wassalam alimwona na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, alikuwa na miaka 50 na Aisha ni mdogo chini ya miaka 10, lakini Mtume alishuka ikawa ashindana naye mbio. Amuulizana na Aisha katika hadithi, atusabiqina li ya Aisha, utashindana nami tushindane mbio? Aisha asema wa kuntu la ahmilu lahma yawmaidhin, nilikuwa ni mwembamba mwaka huo ambao naanza kushindana na Mtume. Asema fasabaqtuhu fasabaqtu, nikashindana naye Mtume nikamshinda. Tukakaa baada ya muda, asema baada ya muda nikatia mwili. Na hapa ndio utaona faida za ndoa. Mke ukimtoa kwao angalau ana mabadiliko kwako akifika. Isiwe mkeo umemtoa kwao, maskini alikuwa kilo zake 70, baada ya muda zilikuwa 42, zimeenda. Sasa kila akikwamba ruhusa kwenda kwao, utakwenda siku nyingine, utakwenda siku nyingine. Sio kwamba una wivu, wafikiria mimi nilimtoa kwao kilo 70, sasa mmezila karibu 30, nampelekaje huko kwao? Aibu hii. Na Aisha asema wakati wa mara pili kushindana na Mtume nilikuwa nishatia mwili, fasabaktuhu fasabakani, nikashindana naye Mtume akanishinda mbio. Mtume akamwambia hadhihi bitilka, hii kunishinda leo ni ile ulioshinda siku ile. Nimekushinda leo, wewe ulinishinda siku ile. Sababu alijua huyu ni mtoto, yuataka mambo ya kitoto, mpeleke kitoto. Umeoa mke mdogo, mpeleke kiudogo. Sio kwa kuwa ni mtu mzima umpeleke kiutu. Utu uzima haujui yeye. Wewe ndio ushapita kwenye utoto, ujue utoto nini. Yeye hajafika kwenye utu uzima, hajui ni kitu gani. Kwa hiyo alihtimamu bil alaqati alhamimiyya, chunga sana hisia. Kuongezea ni kwamba jaribu ujue wapi mke wangu yuwafurahia zaidi kutengezwa au kuguswa au kuwekwa au kufanywa namna fulani. Uhakikishe kwamba mke wangu furaha yake iko wapi, mke wangu sikitiko lake liko mahali gani, mke wangu kitu gani cha mkera. Vitu kama hivyo vitunge katika maisha, ndiyo utaweza kutengeza familia yenye furaha. Jambo la tano, ndugu zangu, ataghafulu anil akhta'i watasamuh. Ili kuweka familia na kuijenga familia yenye furaha, jaribu uwe ni mtu wa kutupilia mbali na kuwa mtu msamehevu. Yule mwana alikwenda kwa babake akamwambia, baba, nataka kuoa, mimi naona umri wangu umfikia mahali nataka kuoa. Yule baba akamwambia, hebu omba msamaha kwanza. Akamwambia, ah, nimekosea nini? Akamwambia, omba msamaha. Ah, mimi sijakosea bwana. Omba msamaha mwanangu. Ah, mimi sijakosea baba. Akamwambia, nenda zako. Kakaa akaja tena baada ya muda, baba, mimi nafikia mahali nataka kuoa. Baba akamrejesha maneno yale yale, mwanangu, omba msamaha. Sasa hii mara pili alipoambiwa hivi hata kushindana, sasa baba nisamehe, sema basi sasa umefikia mahali waweza kuoa. Yaani kuomba msamaha wakati hujui umekosea nini, ushaweza kuoa. Sababu mara nyingine mke atakuja kukuudhika na hakuna kosa lilotendeka, basi tu mwenyewe ajisikie lillahi ta'ala audhike, na wewe ni uombe msamaha yaishi. Na usipoomba itakuwa ndani ya nyumba, yule atalala huku na yule huku, kila mmoja na kipembe chake. Lakini ukiweza, mke wangu yaishe, mke wangu yaishe, samehe yaishe, na ukamtafutia jina zuri ukampa, yataisha ile nyumba na itakuwa ina furaha kila siku. Lakini yule akiweka hasira na huwa ameweka zake, wewe umebana na huyu amebana, mwisho kamba itakatika. Ikikatika, wenyewe wasema vita vya ndovu zinazoumia ni nyasi, vita vya wazazi zinazoumia ni watoto. Sasa mara nyingine ifikie mahali mutunge kile kizazi ambacho kwamba kimepitia kwenu, kimetokana na nyinyi.
Ataghaful, kusameheana ndugu zangu. Yaqulu Hasan al-Basri, Hasan al-Basri asema katika maneno yake, ma zala taghafulu min fi'li al-kiram, kule kutupilia mbali ni katika matendo ya watu wema. Yani jambo limefanyika lakini ukajifanya kana kwamba hukuona. Yule mwanamke alisahau siku moja akatia chumvi kwenye chai, thermos ya vikombe 12 akajaza chumvi. Mume alipokuja akitia kikombe cha kwanza ni chumvi, alikuwa vikombe vinne, kana cha kwanza, kana cha pili, mpaka mke akashangaa, ah, mume wangu si kawaida kuna vikombe vinne vya chai, leo kuna nini? Kwani chai na nini? Baadaye alipomaliza, imetosheka, imetosheka, ameenda jikoni akachukua ile chai kuionja, aisikia ina chumvi kali sana. Akarudi kwa mume wake, mume wangu nisamehe, wallahi nilighafilika mimi, kile kikebe cha sukari mimi nikatia chumvi, kikebe cha chumvi nikatia sukari, na nilipokota mmekota mzima kama kawaida yangu. Kwamba najua mke wangu, tumekaa miaka 9 nyuma hujawahi kumtilia chumvi kwenye chai, leo umeghafilika, na mimi nikakuonesha kwamba nimetambua kughafilika kwako, vikombe vinne nimevinwa. Waliweza wewe ndugu yangu Muislamu? Au ndio utatoa talaka kwamba wewe hujafundishwa kupika kwenu, wewe chumvi kwenye chai, ha? Sukari kwenye mtuzi, wewe akili zako ziko wapi? Ulikuwa fikiria nini wewe? Talaka, nenda kwenu wewe na makaburi ya kwenu, watu wako nimewaacha nyote. Miaka 10 yote iliyopita waja kumwacha kwa kosa la kutia chumvi kwenye chai ama sukari kwenye mchuzi. Kweli, does it make sense? Ahuwa maaqul, yaingia akilini nyinyi ndugu zangu? Basi ataghaful, kuwa mtu ambaye kwamba mara nyingine jambo waliona limekuwa, lakini tupilia mbali, acha, waliyafu waliyasfahu, samehe, tupilia mbali, mambo yaende, familia isonge mbele. Nimalizie ndugu zangu, kwa kuwa muda watuacha, adamu naqli almushkilati adamu naqli almushkilat. Jaribu sana katika maisha yako ya ndoa, mambo yenu ya ndoa yabaki kati yenu nyinyi wawili. Mambo ya kwamba ameenda kule kusema, yule ameenda huko kusema, hii haitengezi familia ya furaha. Mtume asema katika hadithi, inna min asharri nnasi manzilatan yawma alqiyama, watu ambao kwamba watapata maskani mabaya sana siku ya Kiyama, rajulun yufdhi ila imraatihi wa imra'atun tufdhi ila rajul, ni mume kumwendea mke au mke kumwendea mume, kisha wayusbihu yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar, asubuhi kila mmoja akaanza kueneza siri za mwingine. Mke aeleza marafiki zake mumewe alivyo, mume naye aeleza marafiki zake mkewe alivyo. Hawa watu Mtume asema wana adhabu kali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni ndoa hii, ni kitendo ni cha halali, lakini kwa kuwa siri haikuwa tena siri, wanaadhibiwa hawa. Je, ikiwa ni haramu? Kwa ndugu yangu, ili kuitengeza familia ya furaha, miongoni mwa nyenzo zake ni kuhakikisha kwamba yenu ya ndoa yabakia kati yenu. Saidina Ibrahim alimtembelea mwanawe Ismail. Alipofika mkewe yuko, Saidina Ismail ametoka, akauliza vipi hali yenu? Yule mwanamke akaanza kujieleza, hapa hatujakula tangu juzi, hapa kuna shida, hapa kuna kadha, aeleza matatizo ya nyumbani. Yule mwanamke hamjui kwamba huyu ndiye babake mume wangu. Saidina Ibrahim akamwambia mke wa mwanawe kwamba mwambie mwanangu akija abadilishe hichi kiguzo cha huu mlango. Kenda zake. Saidina Ismail alipoingia tu mke akamueleza, kisha akamwambia kuna bwana amekuja hapa tukazungumza mengi, lakini ameniambia ubadilishe hichi kiguzo cha huu mlango. Akamwambia innahu abi, huyo alokuja ni babangu, waqad amarani an utalliqaki, ameshaniambia nikuache wewe, huna siri, nenda kwenu, alhiqi bi ahliki, nenda kwenu. Saidina Ismail akaoa tena, akaja tena Ibrahim alayhi salam, na huyu mke alikuwa hamjui babake mume wake. Akifika salamu akiuliza, sema hapa ndugu, hapa raha, furaha, amani, hakuna shida, hakuna tabu. Wakati yotoka Saidina Ibrahim mwambie mwanangu Ismail akija, hichi kiguzo akiweke madhubuti, kishikilie vizuri. Alipokuja Saidina Ismail alipoelezwa kwamba kukuja bwana akanambia kwamba kiguzo ukitengeze vizuri, kwamba ni babangu huyo na ameniambia nikuweke vizuri katika nyumba kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, siri zako za nyumba yako hakikisha ziko kwako. Mambo ya kutoa siri zako kwa wengine haitengezi ndoa yenye furaha wala familia yenye amani. Wala tansawul fadla bainakum. Yote tisa, ndugu zangu, usisahau wema wa mwenzako. Usisahau, kila mmoja ana makosa yake na kila mmoja ana mema yake. Unapomwangalia mtu kwa upande mmoja hutomkosa, na ukimwangalia kwa upande mwingine pia hutomkosa.
Ikiwa mkeo kila siku umwangalia kwenye mapungufu, utampata mpungufu kila siku, na ukimwangalia kwenye makamilifu yake utampata ni mkamilifu kila siku. Na mke naye vile vile, akiwa atamwangalia mumewe kwenye mapungufu peke yake atampata ni mpungufu, na akimwangalia kwenye makamilifu pia vile vile atampata anayo makamilifu yake. La muhimu, la yufrik mu'minun mu'mina, usimtukie mume kumtukia mke haraka upesi. In kariha minha khuluqa, ikiwa utatukia tabia fulani, radhiya minha al-akhar, utapenda ile tabia nyingine. Kweli huyu mtu ni mchafu, lakini angalau ni mlezi mzuri kwa wanangu. Kweli huyu mtu hajui kupika, lakini angalau ajitunga heshima yake. Tafuta ile sifa mzuri ambayo kwamba utajua hii yafanya tukae tupeleke gurudumu la maisha mbele. Ndugu zangu, najua nimezidisha muda labda dakika 3 dakika 2, lakini la muhimu ni kwamba kila mmoja kati yetu yuhitajia kuwa na familia yenye amani, familia yenye furaha. Tuyatunge haya ingawa yako mengi mengineo, ili tuweze kuwa na familia zenye furaha katika maisha yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.